Sio tunakuwa tunawaoji walioshinda tu, na maanisha lazima tupate na changamoto zile za watu ambao waliweza kushiriki, lakini ikawa bahati mbaya kwao akaenda kuwakilishwa na mtu mwingine. Na nipo na mtu miongoni mwao ambao aliweza kushiriki Best Gospel Artist, akuweza kuibuka na jambo la kuongea, alipitia changamoto gani na kipi ambacho kimepelekea yeye akashindwa kuibuka kuwa mshindi katika Best Gospel Artist. Unaweza kujitambulisha jina lako ni nani na watu waweze kufahamu.
Okay, naitwa John Lema from UDOM. Yeah.
Je, ilikuwaje ikakupelekea wewe kuto kuibuka kinara wa Best Gospel Artist?
I think it haikuwa muda wangu.
Haikuwa muda wako.
Yeah.
Unaamini mtu alioshinda ni kweli ameshinda sahihi kushinda?
Yeah, he deserves it.
Kwa hiyo kakuzidi?
No, lakini nafikiri kwamba ulikuwa ni wakati wake kupata tuzo.
Unaamini ipo siku ambayo una uwezo wa kumzidi yeye?
Yes.
Unahisi yeye atakuwa yupo chini pale pale au atakuwa katika level ile ile?
Nafikiri ni it's a matter of time.
Muni anakuambia the matter of time, haimaanishi kwamba ameshindwa, lakini anaamini ipo siku atakuja kutoboa tu. Kikubwa tumeweza kujifunza kupitia watu walioshinda. Wamekwambia kama kijana usikate tamaa, haimaanishi umeshinda hujashinda, keep going, keep moving, endeleza kipaji chako wewe. Na sio daraja hili tu, huwezi jua mwakani tukalivunja daraja na tukaweka jambo likawa jema zaidi, au sio? Tunasema kwa pamoja, University Awards 2020, daraja lako.